Kila taasisi inafanya kazi vizuri katika eneo iliyozoea. Kila watu na kila taasisi inafanya kazi vizuri katika eneo ililozoea. Kwa mfano, fundi cherehani ambaye amekuwa fundi cherehani kwa miaka 15, maana yake ni kwamba uwezo wake wa ufundi cherehani hauwezi kupimanishwa na mtu ambaye hana uzoefu. Uongo kweli? Na fundi wa ujenzi wa nyumba ambaye amekuwa fundi kwa miaka 40 hawezi kufananishwa na mwingine. Lakini kila mtu anakuwa na ujuzi kwa eneo ambalo amekuwa anafanyia kazi. Sawa sawa. CCM imekuwa madarakani tangu mwaka 77, ina uzoefu wa kuongoza, ina uzoefu wa kuleta maendeleo, na imejithibitisha kwa vitendo kwamba inajali maendeleo ya Watanzania. Na vyama vya upinzani vimekuwepo tangu mwaka 92, vimethibitisha kwa vitendo kwamba vina uwezo mkubwa wa kufanya kazi ya upinzani, na hiyo ya kuendelea kuwa wapinzani wetu, kwa sababu ni kazi wanaoiweza bila mashaka yoyote. Ni kazi wanaoiweza bila mashaka, wanaifanya vizuri mno, na mkiwapa kazi nyingine itawashinda. Kwa hiyo kila inapotokea nafasi ya kupiga kura, kumbukeni wapinzani ni wazuri kuendelea kuwa wapinzani, na CCM ni wazuri kuendelea kuongoza nchi. Kila mmoja mpe nafasi kwa uzoefu. Kila mmoja mpe nafasi kwa uzoefu. CCM oye! CCM oye! La pili, mkoa wa Ruvuma ni katika mikoa mitano Big Five inayolisha nchi yetu. Na washukuruni sana, maana hata sisi tunaotoka huku mnatupa heshima. Hata sisi ndugu zenu mnatupa nini? Na washukuruni sana sana. Na waomba muendelee hivyo hivyo. Heshima yetu kwa karne, kwa miongo yote iendelee hivyo hivyo. Tuendelee kuilisha nchi yetu na Afrika kwa chakula. Lakini wakati huo huo tumezielekeza serikali zetu ziendelee kuhakikisha pembejeo zinapatikana kwa wakati na kwa ubora unaostahili ili kilimo chetu kiendelee kuwa na tija. Sawa sawa. La mwisho, nawaomba kwa kila inavyowezekana kila Mtanzania ajue kwamba ana dhamana na wajibu katika utulivu, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Msikubali mtu yoyote awashawishi kufanya fujo ndani ya nchi yenu. Msikubali mtu yoyote awashawishi kuchukiana ndani ya nchi yenu. Watanzania wote ni sawa, Watanzania wote wapendane, tusichukiane kwa misingi ya vyama vya siasa, tusichukiane kwa misingi ya makabila, tusichukiane kwa misingi ya dini. Kwa hiyo umoja wetu ndio usalama wetu. Waliokaa kwenye maeneo yenye vurugu duniani wanajua, na mnafuatilia matukio ya maeneo yenye vurugu duniani. Uongo kweli? Sisi wazee wetu wamefanya kazi kubwa sana, lazima tuienzi. Na mimi leo nilipita kutembelea kaburi la moja ya waasisi wa chama cha TANU, waasisi wa ukombozi wa nchi yetu. Inatia faraja ukitambua kazi kubwa waliofanya. Nilipita kwenye kaburi la Mzee Miringa. Naomba kazi waliofanya wazee wetu tusiache ipotee. Tumekabidhiwa nchi iliyotulia, tuwakabidhi watoto wetu nchi iliyotulia, na wao wawakabidhi wajukuu wetu nchi iliyotulia. Kwa hiyo tuna dhamana ya pekee sana. La mwisho, kuna vile vikundi vya sanaa mbalimbali vilituchanganya kweli kweli hapa.